Kwa jina naitwa Peter Elias Msigwa, ni mfanyakazi wa Kibena Tea.
Ikatokea labda hamjalipwa huo mshahara wa mwezi wa tatu, mtaendelea kushinikiza kwa kupitia mgomo au mtaacha kazi rasmi?
Sisi tupo chini ya mkuu wa mkoa alivyotamka kwamba no money no job. Kwa hiyo lazima tumtii. Kama hawa jamaa wamekuwa jeuri jeuri hawalipi, lazima sisi tuonyeshe msimamo wa kuto kuingia kazini, kwa sababu alisema huwezi kufanya kazi kwa mtu ambaye hana hela. Mtakuwa mnadai mishahara kila siku kwa migogoro hivi hivi. Kwa hiyo huyu bwana, sisi tunafanya kazi kwa mtu ambaye hana hela, na sisi tunaonyesha msimamo wetu kwamba tukae kwanza, tusubiri atafute hela tuingizie, na sisi tuingie kazini. Kama hata sasa hivi kituingizia, sisi tupo tayari.
Na viongozi wenu wa chama cha wafanyakazi mpaka hivi sasa, achilia mbali kuzungumza na viongozi wa kampuni yenyewe, mmeshafanya jitihada zote za kufika kwenye ofisi ya mkuu wa wilaya au mkuu wa mkoa kueleza hali halisi ya hiki ambacho kinaendelea?
Kwa sasa hivi tulikuwa ndo tunapangana, tulikuwa tunasubiri kwa sababu tukasema labda mkuu wa wilaya na mambo mengi, tukajua labda Jumatatu ana udhuru, Jumanne ana udhuru, Jumatano ana udhuru, leo Alhamisi ana udhuru. Leo tumeona leo Ijumaa. Sasa tukaona sasa tena leo tena tumeenda tumetuma wenzetu wangapi, kwa wamesema hawajamuona.
Asante. Kwa majina naitwa Pelegelina Lauliano Mbunda, ni mfanyakazi Kibena Tea Kitambo. Kilio chetu mpaka sasa ni mishahara ambayo tulioahidiwa na mkuu wa mkoa wakati anafika. Mpaka saizi hapo tulipokaa tumekaa kwa ajili ya mkuu wa mkoa, lakini laiti kama asingekuwa mkuu wa mkoa, sisi lengo letu na mazumuni tulipanga ni mishahara minne na NSSF miaka 5, lakini tulivyoona mkuu wa mkoa amefika, alivyotueleza tukamuelewa kama baba yetu. Kwanza walitulipa mshahara wa mwezi wa nne. Baada ya hapo mazungumzo mkuu wa mkoa pamoja na wafanyakazi akawaambia, tunaomba uwalipe hawa watu.
Hapa ujeuri uko na mwajiri wetu sisi, na huyu mwajiri ametoka na tudanganya kwa muda mrefu, imefika hata kwa viongozi wetu anawadanganya wakuu wa mkoa na mkuu wa wilaya, mpaka unapoona sasa hivi tumekusanyika hapa, tumekusanyika kwa maana ya kumsubiri mkuu wa wilaya ambaye tarehe 11 ilitakiwa tulipe mishahara ya miezi miwili, badala yake tulilipwa mshahara wa mwezi huu mmoja. Mkuu wa wilaya alipofika akasema hivi, mbona tulikubaliana muwalipe miezi miwili kwa wakati mmoja? Imekuwaje leo muwalipe mshahara wa mwezi mmoja? Hapakuwa na jibu lolote kwa wale waajiri. Mwisho mkuu wa wilaya akatuahidi, enendeni kwa kana, waomba muingie kazini kwa siku hizi mbili, Ijumaa na Jumamosi. Jumatatu jamani, tukutane hapa majira ya saa 4. Kwa kweli tukafanya tukamtii mama yetu mkuu wa wilaya hiyo Jumatatu. Tukafika hapa asubuhi tukimsubiri saa 4 afike, lakini badala yake tukakuta wanatoka wale wa management ya kwetu inasema kwamba tunaomba muingie kazini, hela tutawalipa kesho Jumanne mkiwa kazini kwenu huko huko. Sisi kwa umoja wetu tukasema hapana, mwajiri wetu umetudanganya vya kutosha, na umetoka unatudanganya mpaka tunafikia miezi 4. Leo tusubiri tu uamuzi wa serikali yetu.
Nini leo mko hapa?
Kwa jina naitwa Daniel Barton Kilingara, ni mfanyakazi wa Kibena Chai. Tupo hapa kwa madai yetu kwa ajili ya mshahara wa mwezi wa tatu. Tumefanya takriban ni miezi 4 bila kulipwa, lakini tulivyokuwa tumekaa kwa pamoja, wafanyakazi wote kwa pamoja, tukawa tumeahidiwa kwamba tutatakiwa tulipwe mishahara kwa awamu mbili. Awamu ya kwanza ilikuwa tulipwe tarehe 11 mwezi wa nne, ambapo itakiwa tuwe tumelipwa mishahara miwili. Sasa katikati ya mishahara miwili hapo hiyo, mmoja haujalipwa mshahara mwezi wa tatu. Kwa tupo hapa kwa ajili ya kudai mshahara mwezi wa tatu. Kwa tunaomba yeyote yule, mama yetu Samia Suluhu, unapotusikiliza, wanao tuko chini ya dari hii hapa hii, hebu tuombe utusaidie kwenye hilo hapo hilo. Lakini tunaomba tena chonde, serikali yetu tunajua ni sikivu, mtasikia kilio chetu hiki hapa hiki. Hatupendi tuendelee kukaa hapa Lakini haki yetu ya msingi tunaomba mshahara wa mwezi wa tatu ulipwe, na tunaomba usilipwe kimafungu mafungu. Utawala wetu umekuwa unalipa kimafungu mafungu, kwa tunaomba hilo kwamba tulipwe mishahara yetu kwa wakati wote na kwa estate zote.